Kinachosababisha mpaka mnakimbia maiki?
Nani kakimbia maiki?
Naona washikaji wanakimbia maiki.
Huyo ana sababu zake binafsi zinazofanya akimbie maiki.
Niambie wewe ni wa upande gani hapa?
Mimi mwananchi.
Wewe ni mwananchi?
Mimi mwananchi.
Eh bwana, ni wenyeji katika mchezo wa kesho kutwa dabi hiyo. Mnasemaje?
Tunasemaje juu ya mechi, juu ya
Jije.
Ushindi upo, ushindi upo, hakuna sio jua. Simba wanajua watalukaluka huko, lakini wakifika kwetu wanatulia. Hilo wenyewe wanalijua.
Simba.
Hakuna mwana Simba asiojua show za Yanga akiwa na anacheza na Simba. Hayupo. Wowote yule hayupo asiojua hilo.
Sasa la hii ya kusema kwamba Jumapili wana uhakika.
Uhakika wao si maneno yao. Kwani siku zote wao si wanakuwaga na uhakika? Mechi zote tunavyocheza wao ndo wana uhakika, sisi hatuna uhakika. Alafu tukiingia uwanjani sisi ndo tunashinda, wao wanalia.
Na raundi hii mnawaahidi nini sasa, kwa sababu Moses Phiri ameuwasha kishenzi.
Hatuna cha kuahidi. Sisi tushawaambia tunakuja kujenga heshima baa. Tunakuja kujenga heshima baa. Ndo ahadi yetu tulioahidi.
Ila hapa ndani kimataifa vipi?
Kimataifa si mipango ambayo inakuja taratibu. Kwani wao walivyofanya kimataifa walikuwa wameenda tu basi ndo wanafanya vizuri? Hakuna. Hata mchicha, hata mbuyu anasema ulianza kama mchicha. Kwa hiyo taratibu.
Na jana mmepewa Mtunisi African, Mtunisi ambaye amemtoa Kipanga Zanzibar. Na taarifa Tunisia kule Kipanga alikula goli 7.
Kwani Kipanga amewahi kuifunga timu gani ya bara? Kipanga amewahi kuifunga timu gani ya bara? Wewe tangia umejua Kipanga. Niambie timu iliyokutana na Kipanga Tanzania huko ikaifunga ni mechi gani?
Dharau hizo mliwadharau Al Hilal.
Dharau, kwa sababu usizungumze keti nani Mwarabu amemfunga Kipanga goli 7. Kipanga amewahi kumfunga nani? Ashawahi kumfunga hata Lipuli?
Na mimi niseme kitu kimoja. Yanga kama Yanga kulipa kisasi kwa Simba si rahisi. Wameshindwa kwenda klabu bingwa makundi kwa sababu ya mipango yao hafifu. Mimi siwezi kusema kwamba Yanga ni timu mbovu, hapana. Yanga ni kikosi ambacho kiko vizuri hata kwenye usajili, ila mipango ndio inayowakwamisha. Lakini wakisema wameshindwa huko, warudi kulipa kisasi kwetu, tutawaumiza.
Asante sana Alex.
Asante sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.